Bwana Yesu asifiwe, mtakatifu wa Mungu. Karibu wewe unayetutazama kutoka nchi mbalimbali, kutoka Marekani, kutoka Kenya, kutoka nchi jirani na nchi hii ya Tanzania. Karibu sana. Lakini pia nikukaribishe wewe mtakatifu wa Mungu unaishi katika nchi ya Tanzania. Karibu. Kabla sijaenda kutoa tarehe ya ubatizo kwa jina la Yesu Kristo na ubatizo wa maji mengi yanayotiririka kwa maana ya bahari, mito na maziwa, maana hilo ndilo agizo, tubatizwe kwenye sehemu hizo, maji ya asili kabisa. Amina, tuombe. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru kwa neema na kibali ulichokiachilia kwa ajili ya mtakatifu wa Mungu huyu, ili kusikia ukweli wa ubatizo ambao Bwana uliukusudia. Baba, ninaomba neema yako ya kumwezesha mtu huyu kuyasikia haya, lakini si kusikia tu na kuyafanyia kazi, ili pindi atakapokufa hapa duniani au unyakuo wako utakapokuja, asiachwe, aweze kunyakuliwa, pasiwepo na kipingamizi au mashtaka yoyote atakayoshtakiwa kwa kupitia ubatizo. Baba, asante na kushukuru kwa neema hii na kwa upendo huu wa thamani, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina. Karibu sana mtakatifu wa Mungu. Sasa tuanze na kitabu kile cha Marko sura ya 16 mstari ule wa 15. Imeandikwa, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa. Umemwamini Yesu Kristo, lakini pia kuna hatua ya pili ya kubatizwa, ataokoka. Anaendelea, asiyeamini atahukumiwa. Sasa anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Wengi walikuwa wananiuliza maswali sasa, ni wote watakaoingia mbinguni lazima wabatizwe? Haleluya. Mimi majibu yangu ndiyo. Lakini pia tunamuona yule mnyang'anyi, wale wanyang'anyi, mmoja akasema, Bwana, ninaomba unikumbuke kwenye ufalme wako. Na Yesu alimwambia, hivi leo tutakuwa wote peponi. Sasa kuna watu wengine wao mfano wameumwa, kazidiwa hospitalini, hana hali mbaya, nitie mchungaji. Mchungaji anakwenda pale, anakubali kumpokea Yesu, anaokoka, anakufa. Huyu anaingia mbinguni kwa sababu neno la Mungu linasema aaminie. Kwa hiyo hao ni watu waliopewa neema ya kuingia mbinguni. Lakini wewe uliyeokoka, umeokoka na umepata neema ya kubatizwa, wewe utaingia mbinguni kwa ukamilifu huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo niko hapa kwa ajili ya kutoa tarehe ya ubatizo. Maana tulitangaza ubatizo ulikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 5 2023. Walikuja watu wengi kubatizwa, namshukuru Mungu. Kuna watu wanampenda Mungu, kuna watu walitoka Mwanza wakaingia gharama kulipa nauli ya kuja na kurudi kwa ajili ya kufuata ubatizo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtumishi wa Mungu alitoka Arusha kuja kubatizwa Dar es Salaam. Na hawa wote Mungu alisema nao kwamba ubatizo sahihi ni kwa jina la Yesu Kristo, na hilo ndilo agizo la Yesu Kristo. Ukisoma kwenye Mathayo sura ile ya 28 mstari ule wa 19. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi wananiuliza, wanasema, mchungaji, wewe mbona unayabadilisha maneno ya Yesu Kristo? Yesu Kristo alisema, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hili ndio agizo la Yesu Kristo, tuwabatize watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni kweli Yesu amesema tubatize kwa jina la Baba. Sasa Baba sio jina mpendwa, Mwana sio jina, Roho Mtakatifu sio jina. Haleluya. Ndio maana roho zina majina. Unamwona kuna roho anaitwa Mikaeli, Gabrieli, ni roho lakini zina majina. Sasa Roho Mtakatifu ni roho wa Yesu Kristo. Mwana ni Yesu Kristo na Baba ni Yesu Kristo. Hawa sio watatu tofauti, huyu ni mmoja.
Kwa hiyo jina lake nani? Anaitwa Yesu Kristo. Ndipo akasema mkawabatize kwa jina la Baba. Maanake linatakiwa jina. Linatakiwa jina. Sasa jina lake ni Yesu Kristo. Hili jina ndio litumike kuwabatizia hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ile 24 mstari wa 45, Yesu anasema hivi, akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kumbe pasipo nguvu ya ufunuo, kufunua fahamu, huwezi ukaielewa Biblia mpendwa, huwezi ukaielewa. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Ukisoma Biblia kimwili huwezi ukaielewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kwamba Mungu wako watu aliyewajalia kuelewa neno hili. Sio wote wataelewa hili neno, ila wako ambao wamekusudiwa kuyaelewa haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitoe tarehe ya ubatizo, kwa maana wako watu wengi wamenipigia simu kutoka wengine kule Katavi, sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, ambao wanakuja na familia zao kwa ajili ya ubatizo. Lakini hapa Dar es Salaam wako wengi pia wamenipigia simu. Sasa kwa pamoja nimeona nije nitoe tarehe ili tarehe hiyo basi itumike kwa ajili ya kubatiza watu wote ambao wamenipigia simu, lakini pia na wale wote ambao walibatizwa, hawakubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, walibatizwa kwa ubatizo wa kikombe, kwa maana maji machache. Wale waliobatizwa makanisani kwenye walichimba visima, kwenye visima, hao wote hawajabatizwa. Ubatizo sahihi ni ubatizo kwa jina la Yesu Kristo na ubatizo wa maji mengi ya asili. Napoongelea maji ya asili nazungumzia kwa habari ya mito, maziwa na bahari, ndiyo yaliyoandikwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka huu 2023, Yesu ananisisitiza mimi. Juzi usiku nimelala, akaniambia paza sauti yako, kuna watu bado hawajabatizwa na nimewakusudia waingie kwenye ufalme wa mbinguni. Paza sauti yako kwa ajili ya watu hao. Sasa na mimi nawezaje kunyamaza? Nawezaje kunyamaza? Kumbuka, siyafanyi haya kwa ajili ya kupata chochote, sipati chochote, na ndio maana hata usafiri wa kwenda kwenye ubatizo huwa tunagharamia kanisa, kwa sababu Yesu anasema hakikisha watu hawa wanabatizwa. Ndio maana simchaji mtu pesa yoyote kwa ajili ya usafiri. Kanisa linahusika kutoa pesa ya usafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarehe 3 mwezi wa 6 2023, siku ya Jumamosi, kuanzia saa 3 asubuhi tutakutana hapa kanisani. Kanisa hili linapatikana Chamazi, ukishafika Mbagala, kama unaelekea Mbande. Ukifika Chamazi hapo utashuka kituo kinaitwa Njia Panda Machimbo. Njia Panda Machimbo, ni vizuri upige simu. Nikutajie namba ya simu au namba ya simu unaweza ukaiona hiyo hapo, 0656428442. Nadhani inaonekana vizuri. Kwa hiyo ni 0656428442. Piga simu ili tujue kwamba nawe utakuwa miongoni mwa watu watakaobatizwa siku hiyo ya Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niombe kwa ajili yako, kwa sababu ubatizo huu una vita kubwa. Shetani hataki watu waingie kwenye ukamilifu, waingie kwenye utakatifu. Ina vita kubwa sana. Utashangaa tarehe za ubatizo zinakaribia, linatokea hili, linatokea hili, linatokea hili, ili kukuzuia. Unapaswa uombe, usinyamaze. Ikiwezekana funga na kuomba kwa ajili kuondoa vikwazo vyote, upate neema na kibali cha kufika tarehe hiyo ya ubatizo. Niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtakatifu huyu. Asante kwa neema na kibali ulichokiachilia kwake kusikia kweli yako hii ambayo Bwana uliikusudia tangu misingi ya ulimwengu kuwako. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pasiwepo na kikwazo chochote kitakachoweza kumzuia mtu huyu kuja kubatizwa katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ninakuomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, neema yako imbebe mtu huyu hata kufika siku ya Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 6 2023 aweze kufika na kubatizwa, ili pasiwepo na mashtaka au kizuizi chochote cha kuingia kwenye ufalme wako pindi utakapomchukua hapa duniani au unyakuo utakapokuja hapa duniani, pasiwepo na kizuizi chochote cha huyu mtu kunyakuliwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, nami nimefanya kama ulivyoniambia, nimetoa tarehe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo. Amen.